East Africa Television na East Africa Radio kwa kushirikiana na taasisi ya Msichana Initiative imegawa taulo za kike yaani pedi kwa wanafunzi wa kike 390 katika shule za sekondari 4 mkoani Tanga kupitia kampeni yake ya Namthamini yenye lengo la kuwasaidia wanafunzi wa kike wasikose masomo yao wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Taarifa ya Samson Charles inafafanua zaidi.
Taulo hizo za kike zilitolewa kwa wanafunzi hao ambazo zitatosheleza matumizi ya kila mwanafunzi wa kike mmoja kwa muda wa mwaka mzima. Zimetolewa kwa shule za sekondari Kwedizinga, shule ya sekondari Segera, shule ya sekondari Kwa Matuku pamoja na shule ya sekondari Korogwe. Wakiongea kwa niaba ya wanafunzi wao, walimu wa shule hiyo wameishukuru EATV na Msichana Initiative kwa kutambua changamoto wanazokabiliana nazo wanafunzi wa kike, hususan katika kujisitiri wanapokuwa katika siku zao za hedhi, na kusema msaada huo una manufaa mno kwa elimu ya mtoto wa kike.
Ni kweli kwamba kuna ambao wanapata aibu wakifikia katika siku zao, kama vile wanashindwa kusoma, wanashindwa kuja shule na wanapoteza vipindi vingi sana. Lakini na imani kwa mwaka mzima mtu akabidhiwa mzigo kama huu, na imani atakuwa comfortable kabisa.
Kwa sababu kuna msemo usemao kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii yote. Watoto hao mnaoona mbele zenu, wengi wao wanatoka katika familia ambazo ni duni. Kweli wanazo changamoto nyingi nyingi tu, lakini mojawapo pia ni hii. Wamekuwa na njia ambazo si salama sana za kujisetiri, na hata wamekuwa hawafiki shuleni wanapokuwa katika mzunguko wao wa siku zao za mwezi.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa EastAfricaTV na East Africa Radio kwa hiki ambacho mmetuletea siku ya leo, kwani kina manufaa kwa watoto wetu, especially watoto wa kike, kwani tunapitia changamoto nyingi sana. Hii inachangia watoto wengi kuwa watoro shuleni, kwa sababu unakuta kwa mwezi mtoto ukiangalia kwenye attendance zao utakuta mtoto amekuja mara 4 hayupo shule au mara 3.
Kwa kweli jumuiya ya Korogwe Girls tunasema leo tumepata muujiza. Tunashukuru sana EastAfricaTV, tunashukuru hii kampeni ya Namthamini Msichana. Nafikiri hii kampeni inabidi Watanzania waiunge mkono.
Katika shule ya sekondari Kwedizinga, jumla ya wanafunzi wa kike 40 wamenufaika na msaada huo wa pedi, ambapo shule ya sekondari Segera wanafunzi wa kike 100, shule ya sekondari Kwa Matuku wanafunzi wa kike 100, pamoja na shule ya sekondari Korogwe wanafunzi wa kike 150.
Katika kumthamini huyu binti, acha tumthamini, tusimame naye. Na ndio maana mmeona leo tumetoka all the way kutoka Dar es Salaam na tumeweza kuwasilisha mchango huu hapa uliopatikana kupitia kampeni hii ya Namthamini, mchango uliotolewa na Watanzania na wadau mbalimbali wa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.
Kampeni ya Namthamini iliendeshwa na kituo cha EATV ndani ya mwezi mzima wa Machi mwaka huu kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali waliochangia pedi katika kuhakikisha wanafunzi wa kike hawakosi masomo wanapokuwa katika siku zao za hedhi kutokana na kukosa taulo za kujisitiri.